Mwambie hata sio ugonjwa, mwambie ni magonjwa. Bwana asifiwe. Na umwambie ulimi, si umwambie tu, na ulimi ni huu uko katikati ya meno, huo hugojeka. Bwana asifiwe. Tuliongea mambo mawili Sunday ambao ulimi hugojeka. Nataka niongee ingine leo, ninataka niongee ingine, alafu tena Mungu atatubariki. Sunday tuliongea ya kwamba ulimi hugojeka. Kitu ya kwanza, careless words. Unakuta ya kwamba ulimi wako unapenda kuongea, ulimi wako unapenda kuongea hivyo tu carelessly, without caring. Then tukasema ugonjwa mwingine ambao ulimi hugojeka ni what we call the excessive talk. Unakuta ya kwamba unapenda kuongea sana, unapenda kuongea sana. Bwana asifiwe. Na tukasoma in the book of Proverb 10 verse 19, mahali ambapo tulisikia ya kwamba mahali kuna wingi wa maneno hakukosi dhambi. So, na ni kweli by the way, mahali ambapo kuna wingi wa maneno, ukasikia mtu anaongea kuongea kwingi, kuna vile ataongea hivyo na ataongea maongo mahali. Kuna vile ataongea hivyo na ni lazima atataja mtu pale. So, mahali ambapo kuna kuongea kwingi hakukosi dhambi. That is Proverb 10 verse 19. Na tukasema huo ni ugonjwa ambao unagojekangwa na ulimi. Bwana asifiwe. Leo ninataka tuangalie another disease ambayo inagojekangwa na ulimi. Nao ule ugonjwa unaitwa gossip. Gossip. Gossip si ni kusengenya, eh? Bwana asifiwe. Na nilikuwa ninaona another name ambayo iko na the same meaning ni rumors. Bwana asifiwe. Naye gossip ni ufumi, kueneza ufumi wa mtu. Na nilikuwa ninaangalia the name gossip na jina ya, na definition ama utafsiri wa dictionary, nikaona ya kwamba wakati ambapo mtu ana ama kuna neno ufumi wa mtu ama ufumi, nikaona ni uncertain story about someone. Huo ndio ufumi, ya kwamba ni kitu ambaye haina uhakika, hauna ukweli. Unazungumza mambo ya mtu lakini hauna ukweli. You are not certain but you are speaking it. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hebu nipungie mkono, nataka tupelekane pole pole. Wacha niseme hiyo na Kikuyu, halafu tena nikiweza nitaisema na lugha nyingine. Kijaruo, eh? Yani uraria ndeto utoi cia mundu, ucio niguo witagwo mucene. Ucio niguo ona nginya mundu ni oragia atiriri, wina uma? Do you have evidence? Do you have evidence? Ile kitu unaongea ya huyo mtu, do you have evidence? Ni uri na uma? Amen. Bwana asifiwe. So ile kitu unazungumza kunihusu mimi na hauna ukweli, lakini unaizungumza, huo ni ufumi. Huo ni nini? Ni ufumi. That is a gossip. It's a rumors. Another definition ya rumors ni talking about someone else using private or personal matters without their knowledge. That is another definition ya gossip. Ni vile unaongea kuhusu mtu, unaongea mambo ya kidani kuhusu mtu, na unaiongea kabisa na ni ya kidani, na ule mtu hajui unaiongea, na hata hajakupatia ruhusa uiongee. Kwa mfano, uende kusema ya kwamba Pastor Kim alifilisika na hata ninasikia anachotwa, lakini unaongea mambo yangu ya kidani Ile hali mimi sijakupatia ruhusa uende uiongee, na unaiongea na hata hauna uhakika ya kuiongea, hauna ukweli ya kwamba ninachotwa. Unaweza kusema ninachotwa na kesho nikuje na Prado. Wewe. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ufumi ni ugonjwa wa ulimi. Amen. Bwana asifiwe. Unajua nimewaangalia vile mmeambiana na nika notice ni kama hii ugonjwa imewaathiri kidogo, kwa sababu nimeona hamtaki kuiongea sana. Ambia mwenzako ufumi ni ugonjwa wa ulimi. Si jaribu kuongea Kikuyu leo kidogo, eh? Amen. Leo nikwambie na Kikuyu alafu tena na wewe umwambie, si ndio? Amen. Mwire mucene ni mũrimũ ũrwaraga rũrĩmĩ. Amen. Nikwambie another synonymous name ya Kikuyu mucene. Eh? Ni muhahi. Mwire muhahi. Ndumwire muhahahi, muhahi. Wewe pronounce vizuri mo, sema mo. Ha. He. Ni mũrimũ ũrwaraga rũrĩmĩ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tusome Leviticus 19 verse 16. Leviticus 19 verse 16. Leviticus 19 verse 16. Amen. Na leo kuna vile nilio very nice. Amen. Nataka tusomewe hii, sijui kama Betty utachukua kipasa sauti. Betty achukue tu kipasa sauti akae naye pale ili awe anatusaidia na siku nyingine Betty nina utafute kiti hapa katikati. Amen. Kuja tu pale, kunasemekana kiti yako imepatikana. Enda pale, na pahali kuna full stop unaweka full stop. Mahali kuna koma unaweka koma. Amen. Mahali kuna ile commanding tone unaweka commanding tone. Amen. Mahali kuna question mark unaweka question mark. Bwana asifiwe. Amen. Na ningetaka unisomee kama umesimama. Nitashukuru ukifanya hivyo. Haya, wacheni tusikize kama tumenyamaza. Utusomee na Kikuyu, I mean utusomee na Kiswahili, na Kiingereza na utusomee na Kiswahili.
Leviticus 19:16, and it says, Do not go about spreading slander among your people. Do not do anything that endanger your neighbor's life.
Amen.
I am the Lord.
Soma hiyo ingine na Kiswahili.
Kwa Kiswahili, kama usipitepite ukiwachongea watu wa jamaa yako, usiatie maisha ya jirani yako katika hatari ya kifo kwa maneno yako. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe. Mambo mangapi? Mambo mawili. Na ni Mungu. Ukasikia Mungu kila mahali, utasikia mahali Mungu ameongea. Alafu tena amemaliza na kusema ni mimi Mungu nimesema. Hiyo inakuwaga ni signature ya Mungu. Kila barua inakuwaga na signature. Na signature ya Mungu inamalizanga hivyo. Ya kwamba hivyo ni mimi nimesema, that says the Lord. That's how God signs his letter. Bwana asifiwe. Na hapo kama mumesikiza vizuri, ameongea mambo mawili. Ameongea mambo mawili. Kitu ya kwanza amesema hivi ya kwamba don't go about spreading slander. Hii imesema slander, lakini ni the same na gossip. Bwana asifiwe. Na ingine na hapo pengine imesema do not do anything that endangers your neighbor's life. Sasa those are two things. Those are two things. Kitu ya kwanza umekanywa. Ya kwamba usitembee ukinena wenzako. Don't go around speaking on spreading slander against your friend, against your neighbor. Usiende kumsengenya. Na hii imechukuliwa na kila mtu, inaguza kila mtu. Na mimi sijui huu ugonjwa umetokanga wapi. Unasikanga katoto, unasikia katoto kanataka kuongea against katoto kengine. Amen.
Bwana asifiwe. Unasikia mama anataka kuongea against mama mwingine. Unasikia mzee anataka kuongea against mzee mwingine. Lakini Biblia imesema ya kwamba don't go around, usitembea tembee, usisurure ukinena mwenzako. Don't go around. Don't go around. Na ya pili imesema hivi. Hebu nisaidie kusoma ya pili. Do not, tusome sisi wote. Do not, tusome tena. Do not do anything that endangers your life, your neighbor's life. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usikawahi fanya kitu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unasikianga umekatwa moyo, nipatie base. Amen. Unasikianga umesusika chini. Bwana asifiwe. Wacheni niwaambie, hakuna kitu hudhuru mtu kama kunenwa. Na kwanza unenwe na mwenzako. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba usikawahi tembea ukinenana wala usikawahi fanya chochote cha kudhuru mwenzako. So understand this one, ya kwamba kunena mwenzako ni kumdhuru, ni kumukera, ni kumukata, ni kumumaliza. So that's why the Bible says do not endanger your neighbor's life. Usikawahi, don't endanger. Kwa sababu wakati ambapo unamnena unamumaliza, unamumaliza. Praise God. Are we together? So understand those two things. And ni mambo matatu ya kwamba hii ni Mungu amekukanya. Mungu kanya kabisa. Ya kwamba msikawahi enda mkitembeza ama mki spread the gossip, the slander, ufumi kinyume na mwenzako. Kitu ingine ya pili ni ya kwamba usikawahi endanger the life of your neighbor through your tongue. Don't dare. Bwana asifiwe. Hallelujah. Are we together? Now, nitasoma ingine moja, Proverb 16 verse 28 ili niweze kuendelea hapo pengine. Proverb 28, Proverb 16 verse 28. Wacheni tuisome na tusome pole pole. Amen. Proverb hiyo nimesema. Proverb 16:28. Tusomee tu kwa haraka iwezekanavyo na nitashukuru. Hebu soma tena please Betty, na utoe sauti.
Proverbs 16:28. It says, a perverse man stirs up dissension, and a gossip separates close friends.
Hebu soma na Kiswahili. Nataka msome pole pole.
Kwa Kiswahili, Methali 16:28, mtu mpotovu hueneza ugomvi,
Na Methali 16:28. Mtu mpotofu hueneza ugomvi.
mfitini
Mfitiri ucio ni mundu wa mucene.
hutenganisha marafiki.
Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Hebu nikuonyeshe vile mtu wa mucene hutenganisha marafiki. Mnataka nifanye what we call demonstration hapa? Mnataka hivyo haraka haraka? Chairman kuja. Chairman kuja. Kuja, kuja mwingine. Nani mwingine anajua kufanya? Kuja dada. Wewe ninaona unaweza kufanya sarakasi kidogo. Amen. Nataka mkuje hapa, ni marafiki, mketi, mkuje na kiti, kila mtu akuje na kiti yake. Kila mtu akuje na kiti yake. Halafu tena nataka niwe na mtu wa Musene. Na wewe sio wa Musene, lakini nataka sasa saa hii ufanyike mtu wa Musene. Amen. Ukuje tu wasalimie, alafu tena uende. Alafu tena utafanya. Ni nani mtu wa Musene ajitolee? Nani mtu wa Musene? Nani mtu wa Musene? Mtu ako na karakta yenye tawaki vizuri aonyeshane mtu wa Musene. Mama Jones kuja hapa, Mrs. Jones kuja hapa, wewe sio wa Musene, lakini ninajua hii karakta itakufit.
Kuna vile utafanya. Kuja tu wasalimu, patia microphone. Patia microphone. Patia hawa watu wote microphone. Uone vile mtu wa msene huteganisha, huharibu urafiki. Patia kila mtu microphone. Omvi, mtu wa spreading the gospel, the slandering. Amen. Keti. Nataka sasa rafiki yako akuje kama ako na furaha na wewe uko na vita na yeye, umwambie usikawahi nikaribia. Na toa bro, toa majina yangu kwa kitabu cha uzima, sio cha uzima. Kwa simu yako, umuinukie kabisa, si ndio? Haya, kuja sasa kama umecheka, kama umesmile, lakini amechafuliwa.
Uko aje?
Niko mzima.
Toeni sauti.
Nilikuwa napita pita tu na nikakuona hapa.
Sasa simama juu na miguu yote kama uko na hasira.
Kwanza wewe si mtu mzuri.
Ati what?
Nimefanya nini?
Ulienda kuongea msena yangu.
Ati nini?
Ulikuwa unasema
Ati pikipiki imefanya nini?
ulikuwa unasema pikipiki.
Ati mimi ni ovyo ovyo ama ni nini?
Sijaongea kitu.
Ulikuwa unasema pikipiki yangu na kutoka kuja.
Mwambie atoe majina yake kwa simu yake.
Hapana.
Mwambie akufute kwa simu yake.
Hata futa namba yangu.
Sasa nafutaje na sijaongea kitu?
Mwambie akublock, mwambie umemblock kutoka leo.
Futa namba yangu kabisa. Hata leo nimekublock.
Hata hatuyuko marafiki.
Hata hatuna uhusiano hata kidogo.
Hata na hatutawahi ongea.
Nitoka
Urafiki umeisha. Amen. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Usiondoe viti. Unataka muone vile ulimi wa gossip unaharibu. Huyo urafiki umemalizwa na nini? Mpaka sasa keti. Keti ndio usiende na kiti, enda utaumia ingine. Mpaka Bwana asifiwe. Mpaka ameambiwa uniblock, nimekublock, nimekutoa kwa simu, wewe sio rafiki te. Ni mtu mmoja amefanya nini? Bwana asifiwe. Nataka muone vile boma humalizwa na gossip. Nataka niwe na kamtu kamoja, sio kamtu, sorry. Oh God. Nataka niwe na mtu mmoja ambaye ameoa. Mtu mwenye ameoa. Wewe hata kama hujaoa kuja. Wewe kuja, bora uwe na character nzuri. Uwe na character nzuri ya kwamba uko na character. Kuja Beti. Kuja Beti. Wewe usijali hata kama hujaoa, na ukuja na microphone. Amen. Nataka uone vile boma humalizwa na watu wa Musene. Watu wa nini? Watu wa Musene. Keti hapo. Amen. Nataka Ochieng na wewe kuja. Kuja Ochieng. Ochieng hoe. Bwana asifiwe. Nataka tunasoma kuhusu ulimi wa Musene. Amen. Nataka mtu mmoja ako na karakta ya kumaliza. Mtu mwenye anaweza furuga hawa watu mpaka hii boma iishe. With tongue, au furuge mpaka iishe. Ni nani huyo msemazi wetu pale? Kuja, kuja. Ay, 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 tumpigie makofi. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi mazuri. Thank you very much. Amen. Nataka kwanza ufanye observation. Unakuja na wasalimia, unasikia wivu, unaenda siku nyingine unakuta mzee ameenda, unakuja unampatia mama maneno machafu ya mzee wake. Mzee mama akienda, unakuja unakuta mzee unampatia maneno machafu, kisa baadaye utawaacha wenyewe waanze kupigana. Si hiyo ni sawa? Fanya na uifanye perfectly. Nataka muone mtu wa nani? Mtu wa Musene.
Saseni.
poa.
Hai na mko wazuri.
Wow. Si nyinyi na nyinyi jamii kaagi hivi, jamii huongeleshana. Watu huongeleshana ya kwamba school fees, ni bus fare, nini, jamii huongeleshana ili
Unajua wale watoto hatujawalipia school fees hii term.
Hiyo tutalipa.
Tumepanga aje?
Hiyo iko salama, tutafanya.
Alafu kuna ile harusi tulialikwa kule kwa Mama Kariuki. Tunaenda ama tuende?
Yahudi.
Tunavaa nini?
Haya.
Lazima tuende.
Oh, karibu.
Mko nilikuwa napita.
Ko. Asante.
Sasa nataka Ochieng uende ili apate nafasi ya kupatia Betty ndiye bibi Moshene.
We. Hey.
Niambie rafiki.
Hai sasa.
Poa rafiki.
Wacha nikuambie.
Rafiki kumetokea nini?
Wacha nikuambie. Wewe unakachanga tu hapa utembea tembeangi.
Kwani kumefanyika nini? Hebu nikae vizuri.
Alikuja jana.
Nani huyo?
Mzee.
Mzee wangu jana alikuwa, lakini alikuja masaa ya kuchelewa sana.
Wewe unakaanga tu hapa mdada, wacha nikuambie.
Niambie.
Jana pahali nilimpata. Hey!
Usiniambie.
Haya.
Wacha kujirebesha. Ameshapata kengine.
Ay, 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 ay.
Unasema ukweli.
Hey! Niko mpaka na nini na proof.
Usinivunjie ndoa. Unajua tumependana miaka mingi.
Ndoa, wacha nikuambie. Unadanganywa.
Na unajua huyo mdada.
Kwenda huku nje
Na ni karefu.
Unajua huyo mdada?
Ni karefu kanono.
Karefu na kamebeba.
Ehe.
Mimi hata nataka unionyeshe huyo mdada.
Ni kama kogeni.
Wacha kwanza kuja umpimanishe.
Ehe.
Kwa
Unaona Makongeni.
Na jana aketi kwanza.
amenizidi.
Haya tembea, asanti tembea. We sasa kasirika ile mbaya, lakini usiongee. Chieng sasa kuja nyumbani. Wewe muangalie, wewe ongea tu na attitude. Uongee tu na attitude yako. Utakula nini? Ati umeshiba, hata hatukuwa tumepika ya kutosha. Ongea tu na attitude. Sasa kwa sababu umechafuliwa, ongea tu na attitude.
Kama habari ya jioni.
Nenda uliza wasichana unatembea na huko nje.
Aya.
Kwani shida imekuwa nini?
Kwani wewe unaona shida hapa? Hapa hakuna shida, ni furaha tu ziko.
Mbona hiyo si furaha, hiyo si furaha hiyo.
Attitude.
Kama unajua si furaha ungekuja nayo huko kwenye umetoka uniletee.
Nataka sasa Betty utoke uende pale naye apate nafasi ya kuchafuliwa.
Nimebeba.
Muone sasa a gossip tongue vile huharibu.
Odi? Haya baba Kamau.
Karibu.
Ehe. We Odiochieng Baba
Poa poa.
Kwaje?
Kamau.
Niko poa.
Kukoaje?
Niko poa.
Wacha nikuambie.
Niambie.
Hai. Kukoaje huku?
Hebu toeni sauti tusikie.
Kuku kuko salama sana.
Kuko salama?
Kapita.
Nakwambia huo mke ulitoa wapi?
We, kwani kuna shida?
Nakwambia wacha nikuambie. Hata kwenye siwezi kupeleka saa hii.
Ehe.
We?
Mahali nimemwacha.
Ehe.
Hata nakwambia ako na wangapi?
Eh? Watatu.
Mnono?
Mwambie mpaka nguo ya buraki alinunuliwa na
Mnono?
Eh?
nani? Ya yellow alinunuliwa na nani?
Ni wewe ulimtengeneza nywele na nguo ya black.
Si ndio? Si ndio? Si ndio?
Hata wewe wacha kujijaza. Nakwambia enda saa hii.
Eh?
Nikupeleke? Lakini wacha nisikupeleke saa hii.
Eh.
Nakwambia hapo hakuna mke, mke hakuna.
Hapana, unanidanganya wewe.
Kaa chini, kaa chini. Wacha sitamaliza.
Maliza.
Jana ulifika saa ngapi? Juu yeye hashidangi.
Eh.
Unajua hashidangi. Ukienda kazi anatoka.
Anaenda.
Hebu acha niende kwanza.
We,
Ebu enda. Ebu enda. Sasa nataka bibi arudi. Sasa nataka kutoka hapo mwanze sasa vita kati yenu na kusema kama ni hivyo nitarudi kwenu, mwambie utarudi kwenu Mombasa na wewe utaenda kwenu Ochieng na boma imeisha, na kama ni hivyo nitaita wazazi, Mungu lete ugomvi. Sasa nataka kuona vile Ochieng unaweza toa vita. Umechukuliwa mtu. Nataka sasa na wewe nataka nione vita yako mpaka mwisho sasa. Sasa ni vita, nyumba imeingia furugu sasa. Nataka nione sasa furugu.
habari ya jioni.
Sauti itoke Ochieng, itoke.
Sina habari ya jioni.
Kwaje?
Muulize kama ni nani?
Siko salama.
Eh.
Mimi nimechoka na hii ndoa. Wewe unaenda huko nje unazunguka na wanawake, ulikuja kunioa uende ulikuja unionyeshe madharau kwa nyumba.
Nyamaza mamu nikwambie.
Hakuna cha nyamaza mamu. Mama Kariuki aletea kila kitu ulifanya huko nje.
Eh.
Unaenda huko mabao unachukua malaya wako huko, unanifananisha mimi na malaya.
We wacha mchezo. Hata mimi niko na habari.
Unirudishe kwetu.
Aya.
Si ulinifuata kwetu?
Hata mimi niko na habari. Kama utafanya hivyo,
Unirudishe tu
Aya.
you will pack and go.
kwetu. Hii ndoa imeisha. Nataka divorce. Turudi kwa mchungaji upewe.
Niko na habari.
Uko na habari?
You will pack and go.
Sitaki kusikia tena, nimechoka na hii ndoa.
Ate nguo ya black ilinunuliwa na nani?
Nirudishe kwetu. Tena mimi leo silali hapa kwako.
Nguo ya yellow ilinunuliwa na nani?
Kama hiyo ndio ndoa,
Silali hapa. So unajua kutembea na wanawake.
Boma imeisha.
Hata mimi najua kutembea na
kama hiyo ndio ndoa iishe.
No,
wanaume.
Kama hiyo ndoa iishe.
imeisha.
Nimekuacha.
No,
Iishe.
Sikutaki tena.
imeisha. Imeisha boma. Wewe rudi kwenyu Mombasa, huyu arudi kwao Western, imeisha. Chukueni viti. Boma imeharibiwa na nani? Na mtu wa nini? Gossip imeharibu nini? Boma. Ambia mwenzako, jaribu sana. Haka ka ugonjwa kasigojeke ulimi wako. Bwana asifiwe. Are we together? Pigia Yesu makofi mazuri. In Jesus mighty name. Hallelujah. Alafu tena shida inakuanga hapa kabla niende hatua hiyo ingine. Wewe ukiletewa ufumi neither ya rafiki ama ya bwana yako ama ya bibi yako ama ya mtoto, sijui vile kunafanyikanga. Mtu hakuagi na chance ya kufanya utafiti. Sijui wewe ukiambiwa ya kwamba mzee ameweka mtu kona tu, unaanza kuuliza panga iko wapi? Panga iko wapi? Wewe ukiambiwa ya kwamba Ochieng, wacha nitumie Ochieng, ni rafiki yangu sana, alikunena, next haumzungumzii. Wacheni niwaambie, ufumi ni ugonjwa, lakini ukiletewa ufumi Unakuwaga na chance ya kufanya utafiti. Kwa sababu kuna uvumi, false uvumi, false gossip ambao sio ya ukweli. Mtu tu amekunena, mtu tu amekuletea uvumi, lakini ni a cooked gossip. Ameipika na amekuletea ili akugonganishe kichwa na rafiki yako, ili akumalizie boma, ili akumalizie urafiki na neighbors. So kitu ya kwanza ukiletewa uvumi, first step ni kufanya your own investigation, your own research. Bwana asifiwe. Kuna watu kama saa hii tumeona hii boma ya Betty, lakini ni. Eh? Tumeona ya kwamba instead Ochieng akuja akaribishwa na kachai. Sasa ni kusoma tunasoma naye. Si akaribishwa kwanza na kachai, alafu tena aulizwe, na by the way, ninasikiaga kona one kuna kamutu. Do you have any, although chances za kuruka ziko juu. Si ndio? Chances za kuruka ziko juu. Lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba amejua, investigation imeanza. Kweli si kweli? Bwana asifiwe. Na vile atajielezea, kuna vile utamkamata na maneno yake. Bwana asifiwe. Na hata hebu nisiingie hiyo sana. Lakini mjue ya kwamba msiwe mnakosa kuongeleshana kwa sababu mtu alikunena na ukaletewa uvumi na ukufanya investigation. Kitu ya kwanza unafaa kufanya your own investigation. Ambia mwenzako tunasoma kuhusu gossip. Sijui kama ninaitamka vizuri lakini bado si mnaelewa. Bwana asifiwe. Yes. Twende hiyo hatua ingine. Hebu tusome kabla sijatoka hapo. Muache tu nisome hii Proverbs 18 verse 8. Muniruhusu tu nisome hiyo. Kuna mambo mawili ningetaka niongee. Amen. Kuna mambo mawili ningetaka niongee kidogo. Proverbs 18 verse 8. Tusomewe pale.
Proverbs 18 verse 8.
Nisomee tu na Kiswahili peke yake.
Aya, Methali 18 mstari wa 8.
Yes.
Nasema maneno ya msengenyaji ni kama kitoweo kitamu.
Ni kama nini? Fikisha hapo. Hebu soma tena.
Maneno ya msengenyaji ni kama kitoweo kitamu.
Gutire kindu gicama ta mucene. Mwambie tu na Kikuyu hivyo, nitakutafsiria. Mwambie gutire kindu gicama ta mucene. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hakuna kitu tamu kama uvumi. Hakuna kitu tamu kama uvumi. Na ndiposa ati ya kwamba maneno ya uvumi ni kama kitoweo kitamu, ni kama kitoweo kitamu. Wakati sketi, acha tuifike hapo. Wakati ambapo unaambiwa mabaya kunihusu, unasikiaga yes. Yes. Ati kanisa yake iliisha, yes. Ngwendaga kuigua ũguo. Yaani uvumi ni kitu masikio inatakaga kusikia. Inagojeanga mtu akuje aniletee nisikie. I think hii uvumi inafanyaga masikio igojeke. Mucene matũ nĩmendete kuigua mucene mũno. Nĩ tũirio twega, mucene nĩ tũirio twega matũ makĩigua. Bwana asifiwe. Kutoka siku ya leo naombea kanisa letu. Ndimi zetu zitakuwa na neema. Hatukutakuwa tunatoana manguo na huko nje. Hatutakuwa tunanenana na huko nje. Sisi tutakuwa watu wa kuprotect each other in Jesus mighty name. Hallelujah. Na kama kuna mtu ako miongoni mwetu na ako na ulimi wa uvumi, akombolewe leo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Kama wewe unatembeanga ukinena mwingine, ukitoa mwingine nguo, wacha nikuambie siku ya leo tumekukomboa kwa jina la Yesu. Huo ulimi wako utakuwa ukinena mambo ya Mungu na mazuri ya mwenzako kwa jina la Yesu Kristo. Are we together? Amen. So nataka nikusomee the several effects of gossip. The several effect of gossip. Wakati ambapo unapomnena mtu, madhara ambayo hutokea wakati ambapo unapomnena mtu. Kitu ya kwanza, unamharibia jina. You damage someone's reputation. Reputation. Unamharibia jina. Wakati ambapo unanena neiba yako na ile kitu kweli kweli unanena sio ya ukweli, Ni kitu hujathibitisha, ni kitu hauna uhakika. Na unaenda kumtoa nguo na maneno, unamnena tu. Kitu ya kwanza wewe haujuangi ni ya kwamba huwa unamharibia sifa. Unamharibia sifa zake. Na Biblia inasema ya kwamba neno nzuri ni heri kuwa na neno na jina nzuri kuliko kuwa na mafuta ya bei ya juu. Yaani rĩtwa rĩega rĩkĩrĩte maguta ma goro. So wakati ambapo wewe unaharibia mtu jina, wakati ambapo unamharibia jina, jua ya kwamba unamletea madhara makubwa sana. Kwa sababu hilo jina vile umemuonyesha tu, vile unamportray ndivyo watu watamuona. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni nani anasikianga story ya mtu anaitangwa huyu president wa Kampala, huyu president wa huyu mwenye alisemekana alikula watu. Alikuwa Idi Amin. Si mnasikianga hiyo story ya kwamba Idi Amin aliishi kukula watu. Alikuwa anaua na anakula. Huo tu ni ufumi ulianza kwa sababu ya vile alikuwa mbaya, alafu tena kisa baadaye ufumi ukaenea mpaka sasa kwa kizazi hiki watu wanajua ya kwamba Idi Amin alikuwa anakula watu. Sifa inaweza, mtu anaweza toa sifa ya mtu baya na spread all over. Bwana asifiwe. Are we together? Ambia mwenzako unaharibia watu jina. Sio jina, usio naharibia watu si sifa. Hallelujah. Si tuko pamoja? Another effect of gossip, gossip can cause people to lose respect and trust with someone. Wakati ambapo mtu anaeneza ufumi kinyume na mtu, ule mtu anaweza fanya watu wakuchukie na watu wakose kukuamini just kwa sababu alisema. Ufumi uko na effect zake. Bwana asifiwe. Yes. Juzi nimeona mtu amekuja kufanya biashara na sisi kwa ofisi yetu. Na yule mtu anafanya utafiti kwa sababu anajua ya kwamba watu wa investors, real estate ni wakora. Ufumi ulienda kila mahali ya kwamba watu wa kuuza mashamba ni wakora. Mpaka siku moja nikamuelezea mimi sio mkora, mpaka kiasi ya kwamba nikamwambia sasa umekosa kuwa just nimekuruhusu. Yaani ufumi ulitembea, kitu kilichokuwa kizuri kikakuwa kibaya. Amen. Bwana asifiwe. Another point, the effect of gossip ni hii. Gossip can lower someone's self-esteem. Wakati ambapo umenenwa, wakati ambapo umenenwa na rafiki yako, unasikianga ya kwamba kwani mimi ni wa bure aje? Kwani mimi ni wa class chini aje? You can even hate yourself. Gossip inafanyanga mtu ajichukie. Kama huyo ni rafiki yangu na ameninena hivyo, ni kumaanisha mimi niko na shida. Yaani unajikuta ya kwamba umesusika chini. Ufumi unaweza kususa mtu sana chini. Anaweza susika chini sana. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Another gossip brings emotion. Gossip brings emotion, harm, stress, sadness, and it can lead to depression. Wakati ambapo umenenwa, unapatanga, unakatanga, unakerwa, unaudhika, unakuwa na stress, unakasirika, alafu tena unaweza kujikuta ya kwamba uko katika depression. Kitu kingine, gossip will make people to avoid you. Wakati ukisegenywa utakuta ya kwamba watu wanakuepuka kwa sababu si aliambiwa ule ni mkora, akaambiwa ule anaendanga na waume wa wenyewe, ule ule ule. Sasa hiyo kushida ukisegenywa, watu watajikuta ya kwamba wamekuogopa na wamekuondokea. Bwana asifiwe sana. So ambia mwenzako tunahubiri kuhusu ufumi.
Ulimi wa uvumi. Bwana asifiwe. Nifungie mkono jameni kama tuko pamoja. Ninataka niende nikuambie kitu kimoja alafu tena nimalize kuhubiri. Nikuambie who are most likely people, okay, people who are likely to gossip about you. Wale watu wanaweza kusengenya. Leo ninataka nikuambie ni wangapi. Ni nani anataka kujua? Ni nani anataka kujua? Amen. Umuthi ndi andu aria mangĩgũcuka. Hapo. Hii microphone nimehubiri naye siku ya mwisho leo. Leo nimehubiri naye siku ya mwisho leo. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Nimukwenda kumenya mundu ũngĩgũcuka? Mnataka kujua mtu anaweza eneza uvumi against you? Hebu nione. Nione kama ungetaka nikuambie leo. Amen. Andika. Na mimi without wasting of time nitakwambia. One, mtu mwenye anaweza eneza uvumi kwako kwa haraka ni yule mtu ambaye anazungumzanga kuhusu wengine mbele yako. Anakuleteanga wengine, anawanena kwako. Kwani wewe uko na nini? Akuletea ya Wanjikũ ya Wangũi, si hivyo ni kumaanisha ata yako ataipere? Are we together? Bwana asifiwe. Ĩ tũraiguithania andũ aitũ? Nĩ twĩ hamwe. Mũndũ ũkũrehagira ndeto cia mũndũ ũngĩ no atware ciaku. Nĩ tũraiguithania? Mtu anayekuletea za mwingine hata zako anaweza peleka. That is one character ya kujua huyu mtu ako na spirit ya gossip. Na usikawahi fikiria ni wewe analeteanga. Jua ya kwamba yeye anakuanga transporter wa gossip. Yako anachukua anapeleka, anachukua na kuletea. Na kabla sijapita hapo, kuna kitu nitakwambia. Nikwambia kuletewa mambo ya uvumi unayachukua ni kama kuchukua vitu za kuimba. Mwathani arogocwo. Amen. So far mahali ambapo tumefika, mmejua ni nani ako na ulimi wa uvumi. Kama huyo nakuleteanga, jua yeye anaweza peleke. Bwana asifiwe. Are we together? Hallelujah. Na njia ingine ya kujua wewe uko na shida ya uvumi, wewe uko na ulimi kianga mambo na kuwa pelekea mwingine.
Kumwambia the gossiper. Sitaki hiyo. Hello. Bwana asifiwe. Are we together? Kuhunjia mathaa maya. Nginya mũnjĩre nĩ mwaderivwo. Sema amen. Oh. Ati mtu anaenda akinena nena washirika wetu. Hapa hakuna wakunenwa. Amen. Na kama utawanena, uwanene kwa mazuri. Kwa mazuri. Na kama kuna vile utaenda upeleke habari njema ubaya ya hili kanisa, I deliver you today in Jesus' mighty name.
Amen.
Amen. Na hata kwenye ulitoka kanisa, kwenye ulitoka, neither ni kwa mokoino, eh? Neither ni kwa nini, habari yenye ulitoka naye huko usituletee, tumetosheka wewe vile tumekukaribia. Hello? Bwana asifiwe. Yes. We need you most. Mwathani arogocwo. Ambia mwenzako about ulimi. Ambia, mwambie ni about ulimi. Kuna kitu kingine ninataka ujue. Mtu mwingine mwenye anaweza kusengenya ni mwenye anakujua. Ambia mwenzako, hebu nikuulize, mtu mwenye hakujui anaweza eneza habari yako ni gani anajua? Bwana asifiwe. Ũrĩa ũkũĩ mũno nowe ũngĩhota kwaria ndeto cia ũrĩa ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre na tũtigakĩre mĩhaka, tusipite mipaka, kwa sababu yule anayekujua sana ni yeye anaweza kunena sana. Na mimi nachukiaga kitu moja, unaonaga huu urafiki wa closeness ni kama chanda na pete, mpaka mtu anajua kwako bedroom, mpaka mtu anajua akaunti yako iko na pesa ngapi, mpaka mtu anajua bibi yako anapikaga aje uji, mpaka mtu anajua bwana yako jana alikuja saa ngapi, mpaka mtu anajua bwana yako ako na maguo mangapi, mpaka bwana we, huo urafiki siku moja itakuja kukudhuru vibaya sana. Hii urafiki ya kuigiana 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 kuigiana, one day huyo rafiki utakuja kusema pastor aliniambia. Kila kitu ndani ya ufalme katika maisha ya mtu, kila kitu inafaa kuwa na boundaries. Hata urafiki usikawahi sema ateo ya joe nja na thĩinĩ agĩka atĩa. Usikawahi kubali mtu akujue nje na ndani. Weka boundaries, kwa sababu siku moja, siku moja huyo mtu atakuanika kama chandarua. Kama nini? Kama chandarua. Nĩtũraiguithania andũ aitũ? Na sofa nĩ ndĩmũhĩngĩte? Twĩ hamwe andũ aitũ? Bwana asifiwe. Wacha hii maneno ya kusema ati ũyũ no wakwa tu na ndirĩ erĩ, ũyũ nĩ mũrata wakwa tu ndirĩ erĩ. Ĩkĩra mũhaka. Nĩ mwega, huyo rafiki ni mzuri, lakini weka mpaka. Vijana hoe, hata nyinyi mkitembea tembea huku, weka mpaka. Usikubali kuwa msichana ati unaenda ukiguzaguzwa hivi. Ai, hapana. Kijana usiwahi kuambiwa ati uko na chest mzuri ati mtu anaku. Hapana, hiyo ni yako na ya mtu wako akikuja. Weka boundaries. Mwathani arogocwo. Hata kijana anasema ya kwamba kasichana fulani ni karafiki kangu na hatunaga maneno, lakini nakaambiaga kaende kanifulie, kaende kanipikie ugali na omena, kaende kanipikie ugali na mboga. Sasa wewe na kananifuliaga kanajua ni turosa mbili na sati mbili. Unakubali mtu akujue hivyo? Ati turosa mbili na boxer mbili? Unakubali akujue? Siku moja atasianika hapa. Anasemaga moja ni grey na ingine ni black na kuna mahali kuna loophole.
Kuna hewa.
Ambia mwenzako hapana, lazima mipaka. Mwambie mipaka. Mwambie ni mipaka. Amen. Ama ni nini? Si hiyo ni sawa? Bwana asifiwe. Yes. Usikawahi kubali. Mtu mwingine anaweza kusengenya ni yule tu mnajuana. Osio kowe, osio, wacha niwaulize kama saa hii mimi Ruto ananijua. Do you think Ruto anaweza ongea mambo yangu?
No.
Do you think that one? Na ninaomba anijue.
Hata ni heri aongeage yangu kama amenijua. Bwana asifiwe. Mundu ukuĩ no arie ndeto ciaku, no aragia ndeto ciaku mũngĩaga gwĩkanĩrĩra mĩhaka. Are we together? Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Amen. Waambie amen. Haya, another thing, mũndũ ũngĩ nake ũngĩhota gũgũcambia, mũndũ ũngĩ ũngĩgũcambia nĩ mũndũ ũgũthũire. Andika hapo, someone who hates you can speak, can gossip you. Amen. Bwana asifiwe. Je, jameni munasikiza kitu? Mũndũ ũgũthũire no awĩke atĩa? Someone who hates you can spread slander against. Ya mwisho, mũndũ ũngĩ ũngĩgũcambia, someone who has jealousy. Mũndũ wĩna ũiru waku, mtu ambaye ako na wivu na wewe. Hebu sikiza hii, ni heri tuachane sasa leo. Mtu yoyote ambaye ni jealous na wewe anaweza fanya nini? Anaweza kusengenya. Mwathani arogocwo.
Amen.
Tumesikizana mpaka hapo?
Ndio.
Juzi kuna mama amebarikiwa mahali. Kuna mama amebarikiwa mahali. Neighbor yake, immediate neighbor, amezunguka mji mzima akicreate rumors against that mama ambaye amebarikiwa na kitu kadogo sana sana, kiasi ya kwamba saa hii wamempeleka mpaka kwa chief. Unaona vile siku hizi unavaa vizuri hivyo, ebu hata Sunday uvae hivyo. Kuna mtu along the way atapatwa na kinyongo na atakunena. Baraka irathimo nĩ cirĩ ũthũ. Baraka zinafuatagwa na maadui. Na mtu yoyote ambaye ako na jealous, wivu na wewe, can speak, spread slander against you. Mwathani arogocwo. Sasa ninataka niwaulize swali, mtanijibu? Mtanijibu, nione kama mtanijibu. Chagua mambo mawili hapa. Uchague ubarikiwe na unenwe, ama ukose kubarikiwa uishi bila kunenwa. Mmesema nini? Haya, kwani kanisa mnaendelea na kuharibika? Mnasema nini? Wanasema mnasema nini? Ubarikiwe wanene. Ni nani anasema mimi nikose kubarikiwa wasinene? Bwana asifiwe. Kibibilia ni wapi tunaona roho ya jealousy? Ni akina Naomi, Penina, ni Penina eh? Penina na nani? Na Hana. Penina aliishi kunena Hana. Lakini hata kama kuko hivyo, Hana alibariki. Nimesema muende mbarikiwe kwa jina la Yesu. Lakini hiyo sio kumaanisha Penina hata inu. Muwe na capacity ya kuhandle Peninas. In Jesus mighty name. Na mjue Penina akikuja atawanena. Lakini ni heri unene ukiwa unaendesha Prado. Ni heri unene ukiwa unavaa hairi hairi viatu za kuchange. Si hiyo ni sawa? In Jesus mighty name. Nimebakisha masaa mangapi? Nilisema nafikiri masaa mawili. Ni kama nimemaliza. Amen. Bwana asifiwe. So wacha nisiongee hiyo ingine. Nimalize na kusema hivi ya kwamba wacheni tuepuke ulimi wa kueneza what we call uvumi. Watu humalizana wenyewe, kanisa humalizana wenyewe. Mimi kitu yenye nitawaambia kutoka siku ya leo, watu wa Mungu, ukisikia kabisa kabisa unataka kuninena, niite uninene mbele yangu. Wacha kuenda kutoa mwingine nguo huko, kwa sababu utaleta madhara makubwa sana kiasi ya kwamba ule the reaction itself itaharibu kanisa, itaharibu kanisa. Na nikwambie wewe unanenaga pastor, kwa Sababu kuna washirika wanakuwaga na pepo ya kuongelea na kunena pasta. Nikuambie ya kwamba ukitaka kunena pasta niite, ongea yote nikiwa, kwa sababu ukininena na huko niko na mtetezi wangu ambaye ni Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ambariki na watende mema in the name of the Father, the Son.